Hello, habari, karibu sana. Hebu tukaangalie kwanza mirejesho darasa la sabuni ya maji tu, tukaangalie mirejesho kazi za wanafunzi wetu, tutaweza kuona kule wamefanya kitu gani. Hebu tusearch hapa kwanza sabuni ya maji. Yes, hili hapa limekuja. Hapo tutaangalia baadhi ya mirejesho ya wanafunzi wetu ambao wamejikita. Unaona hapa darasa la sabuni ya maji hilo. Kwa hiyo tutaangalia hapa wanafunzi wetu wamefanya nini hasa. Tukianza na huyu hapa anajiita, anaitwa Stan. Yes, anasema mrejesho sijui ni wangapi huu. Thank you teacher, kwa maana amefanya kazi nyingi sana. Unaona hapa tukijaribu ku play liuji kama hilo hapo, kwa maana huyo Stan alijiunga na madarasa yetu kule WhatsApp, kwa maana hapa WhatsApp, na sasa hivi yuko moto sana. Yupo pia na Telegram, kwa sababu nilimuunga Telegram kwa sababu WhatsApp ni kwa ajili ya mirejesho, kwa unapata sabuni kama hiyo hapo. Huyo ni Stan. Tukija kumwangalia hapa Dada V naye alikuwa anakoroga sabuni yake, unaona? Hapo ipo kwenye processing za kutengeneza sabuni. Kwa hiyo bado hajamaliza hapo. Hebu tumpite twende hapa, tutamkuta na Madam Kihaga Felicina, unaona? Huyu hapa, huu ni mrejesho wake wa 5 of course. Do you see? Ameshatengeneza sabuni yake hiyo hapo safi kabisa. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wanafunzi wetu ambao tunao darasani, na Madam Felicina tena Kihaga katengeneza sabuni yake kama hii hapa, unaona inavutika kabisa, ni mzito. Unaona, kwa maana alilipia ada kiasi then akajiunga na darasa letu kule Telegram na WhatsApp. Mambo sasa hivi ni moto sana. Kuna mwingine Madam Mona Lisa kama tunavyomuona hapa, yupo kwenye harakati za utengenezaji wa sabuni. Unaona hawa ni baadhi tu ya wanafunzi wetu ambao tunao. Mwalimu nimerudi alipotea kiasi, lakini she's back na anafanya kazi. Mrejesho wake mwingine, huyu hapa ni Husna. Hii ni kazi ya Husna, alishaifungasha sabuni yake tayari. Caption yake anasema mrejesho wangu wa tatu jamani, alhamdulillah, shukrani kwa walimu na wajasiriamali wote, asante sana. Yeah, thank you Husna. Sawa. Yes, tukija kuangalia kazi nyingine ya V hii hapa alishaifungasha. Unaona? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya kazi za wanafunzi wetu ambao wamejifunza kwetu, unaona? Kwa maana unaweza kupata hapo jinsi gani au unaweza kuona jinsi gani wanavyofanya kazi, unaona? Kwa alishatengeneza sabuni yake tayari ikawa imeshakamilika, unaona? Ni mzito sana. You see? Yaani sabuni ukiitengeneza kwa uzuri hata mwenyewe utajisikia raha kuitumia, raha kuitengeneza, amini raha kuiuza. Yes, mwingine ni Madam Ted, unaona? Caption yake hapo anasema mwalimu, kazi inaendelea, mrejesho wangu kabla sijapaki kwa ajili ya kupeleka sokoni, unaona? Hapa tukijaribu tu tap kidogo inaonekana vipi kwa ubora, unaona? Yes, uzito unastahili. Hapa ka caption tena, baada ya kupaki sabuni yangu tayari kwa kwenda sokoni. Asante mwalimu, asante sana, asante sana. Pia tunamkuta Madam Agustino, Esther Agustino katengeneza sabuni yake hii hapa, nayo inanyumbulika vipi? Uzito tuupime, unastahili kwenda sokoni au bado apambane na hali yake? Yes, unastahili, una deserve kabisa kuingia sokoni na mambo yakawa yakaenda vizuri. Kwa kikubwa ni utendaji jamani, ujasiriamali unalipa, kikubwa ni uthubutu. Kama ni mvivu kuthubutu hauwezi kufanikiwa kwa chochote. Nasema hapo namkuta madam mwingine, Madam Rehema, nasema mrejesho wangu wa pili jamani, mwalimu ubarikiwe sana. Kazi kwetu kutafuta maokoto. Yes, mwalimu ashatafanya kazi yake. It's to you now to find out the money. Unaona? Kwa hiyo mwalimu kashafanya yake, kazi kwenu. Mwingine ni Madam Joy, unaona? Katengeneza sabuni yake tayari hapa. Hili ni darasa la sabuni ya maji, wanafunzi wanapiga kazi sana. Nashukuru Mungu hawako nyuma katika utendaji wa kazi. Kile ambacho nimewafundisha, thanks to Allah, wanafanya vizuri, wanafuata yale maelekezo. Anasema teacher wangu, nimerejea tena nikiwa na mrejesho wangu huo. Let's see, let's see, let's see. Yes, mrejesho wake safi kabisa. Hapo anasubiri tu upoe aweze kufungasha. Kupoa au kuiva kwa sabuni ya maji ni hilo povu kupotea na inakuwa tu sabuni ile safi kabisa. Unaona? Harriet Milinga, asante mwalimu, Mungu akubariki. Yes, kazi yake ni hii hapa. Ni sabuni mzuri sana. Unaona? Sabuni mzito sana sana sana. Kwa hiyo kama unahitaji kujiunga na darasa letu basi unakaribishwa sana uweze kujiunga na sisi. Madam mwingine ni Madam Rehema, alikuwa anafungasha anatest sabuni yake hapo. Unaona? Unapisha haraka haraka, hiyo ni madarasa, sijui kaibia ronja. Kuna vipimo hapo. Vipimo na maelekezo, hatua na video pia. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji darasa kwa dhati, karibu sana. Unaweza kujiunga na sisi kule Telegram au ukatutafuta WhatsApp ukajiunga darasani. Okay, hebu tucheki mrejesho wa Madam Margaret hapa.
Yeah, kazi kazi, wanafunzi wangu hongereni sana, mnafanya kazi mzuri. Asema habari zenu wapendwa, huo ni mrejesho wangu wa pili hapo, nasubiri povu lipungue niweke kwenye vidumu. Hongera sana. Be positive, ujasiriamali unalipa. Be positive, ujasiriamali ni ajira. Yes, mwalimu, Mungu akubariki, hatimaye nimeweza, imekuwa sabuni. Yes. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza Madam Teddy kutengeneza sabuni. Kwa hiyo alikuwa anatoa shout out kwa mwalimu wake, kwa maana kile ambacho amekifanya au kile ambacho amefundishwa amekizingatia, na sasa mambo ni moto. Madam Teddy ametengeneza sabuni nyingi nyingi sana, nyingi. Zile ni sabuni zake za awali, ndio maana akawa anatoa shout outs kwa mwalimu wake. Yes, kuna madam huyu hapa, Madam Upendo au Morris Upendo. Mwalimu tayari hizo hapa kama unavyoziona hizi hapa. Yeah. Kwa hiyo hizi ni kazi, hili ni darasa la wanafunzi wangu wa sabuni ya maji. Kwa leo nikiangalia hapa na wanafunzi kama 70 hivi kwa tangu lilifungulia ile darasa. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kujiunga darasa letu sabuni ya maji, karibu sana uweze kuungana na sisi uweze kujifunza. Be positive, ujasiriamali unalipa, hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma, sawa. Kwa hiyo iko hivyo, karibu sana uweze kupata hayo maarifa.